Hello my country people, this is Director J kama kawaida, huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your support, love and everything you've been doing. Siwezi sema, siwezi ongea zaidi, ila leo ukiniangalia kidogo guys, niko na sijui ni kushtuka, sijui ni kuomboleza, sijui exactly niseme nini, but nimepata call fulani different ikanishangaza hata mimi na nikabidi nifike, licha ya kuwa masaa yamesonga kidogo, it's late, lakini imebidi nifike hapa ndio niget kujua ni nini kinakula kingine ndani ya nyumba. Niko nyumba tofauti guys, venye mnaniona hapa, sitawaambia niko nani, not unless nyinyi mwenyewe muone na tujue venye kunaendelea. Upande huu niko na very good friend of mine, Mr. Steve.
Ndiyo.
Habari yako?
Nzuri.
Yeah, guys, najua mkiona Steve mnajua tunaongelea definitely Amadi. Upande mwingine naona very beautiful lady. Sijamjua, naweza taka kumjua na niget kujua more about ni nini kimeendelea huku. Sasa mrembo,
Poa.
sijui kama itakuwa possible kuniambia majina yako na pia kuwa sure ukiniambia utaambia watu wengi, so kama utakuwa comfortable nayo ni sawa, kama utakuwa comfortable nayo ni sawa. Mi yangu inajulikana already, naitwa Director J, wewe unaitwa nani?
Sofia.
Sofia. Okay, Sofia, nimefurahia kukupata hapa hata kama sikujui zaidi. I guess kitu imetokea hapa unaweza tuelezea zaidi. But acha niongee na huyu kwanza juu na rafiki yangu nimemjua jua zaidi. Kamadi, ni aje?
Niko poa.
Uko fiti?
Ndio time nilikuwa mimi nalala bwana.
Ulikuwa unalala? Ndio tumefika sisi. Steve, ni nini kimeendelea? Wewe ndo umenipigia. By the way guys, Steve ndo amenicall. Nashangaa, unajua mimi nilikuwa nafikiria vile umenipigia huyu jamaa haezi ongea. Unaona anaweza ongea tu vizuri na haezi nipigia simu yeye.
Hakuwa anaweza ongea mara ya kwanza lakini sahii ana nini sana.
Sasa yako sawa.
Sahii alikuwa at least.
Haya. Steve, ni nini kimeendelea? Ama yeye mwenyewe ajiongelelee?
Yeah, mi naweza mi nilisema alikuja hapa akaniambia, alinipigia akaniambia nikuje nimuone amevamiwa.
Mhm.
Sasa sijui hakunielezea story yote vile imekuwa, labda aende akuambie sasa zaidi ya hapo.
Anielezee zaidi. Buda, unaweza kaa chini ama ni nini kabisa huko? Ndio at least tuongee vizuri. Sasa nikalie hii kitanda yako.
Usiniumize bwana.
Sitakuumiza.
Sorry, sina kiti bana.
Kiti iko tu sawa. Kwanza uko na very beautiful house.
Asante.
Aha.
Okay, asante kufika lakini nilikuwa nakupigia simu but I'm sorry sikukupigia lakini ningekupigia nikwambie. Nimetoka shule hata sikia maumivu bana. Na mimi sijui ungeniletea zile dawa sasa
Dawa saizi hapana, dawa unamezanga jioni.
Okay. So Jay, acha nikwambie hivi. Life manze, kila mtu anaweza jipata. Mimi nilikuwa natoka shule on hapo recently.
Steve, tutakaribia baby, nikaribishie jamaa. Pole sana. Hii mmeweka vibaya hii.
Mi pia niliingia nikaipata tu hapo.
Ulipata hapo?
Sasa singejua story ya hiyo.
Wacha tuambie. Aha.
Mimi nilikuwa natoka shule.
Mhm.
Toka shule hivi majioni tu hivi saa zake after classes. Tukakuja hivi. Kufika kwa nataka kuingia kwa nyumba hivi, kufika kwa nataka kuingia kwa ploti, kuna madhe mwingine alikuwa hapo hivi kwa hapo hivi. Akaniambia madhe na mtoto tu, madhe wa miaka zake hivi amesonga songa kiasi hivi, alikuwa na mtoto. Akaniambia nimeonyesha njia, anataka kwenda Mukuru. Si unajua unajua Mukuru? Alikuwa anataka kwenda Mukuru.
Siko tu direct.
Eh, kwa unaenda Mukuru.
Mhm.
Sasa akaniambia nataka kufika Mukuru. Mimi nikamwambia basi ndio hii njia, enda na hii njia straight. Ukifika huko mbele, huko ndo Mukuru, then uende penye uko unataka place unataka kufika ufike hapo hivyo. Lakini sasa akasonga tena mbele hapo hivyo na akaanza kuulizia msee mwingine direction tena. Sasa mimi nikaona huyu ni mama na ako na mtoto na ni mama mkubwa na Mimi sitaki tena hangaika hangaike. Nikamwambia basi, kwa sababu hata sikuwa naenda kitu naenda kufanya kwa nyumba. Nikamwambia acha niende kumsindikiza nimuonyeshe direct hadi penye anafika maybe. Sitaki apotee. Ndio nilimpeleka tukaenda hivyo kufika Mukuru huko hivyo. Jojo tulikuwa tunapita vichorochoro kwa sababu ananiambia hapa najua tuende tukaende kate na hii. Najua na hii tukate na hii. Sasa ikafika pale pengine chochoro hata mimi sikuwa najua ni place gani huko sana vile, lakini najua Mukuru kiasi. Lakini hapo place totally sikuwa naijua. So kufika hapo kidogo kidogo tu hivi wanaume wanne wamenirukia. Inaangalia madhe hayuko, ule madhe hayuko, na huyo mtu hayuko. Mama akanirukia wakaanza kuni
Yuko aje kwani wamedisappear?
mimi sijui penye yule madhe aliendea, mimi sijui. Mimi kidogo niliona tu wanaume ndio vu vu. Unajua sasa kwanza kukuruni pia unaanza kujidefend, unaanza concentrate nao, usiconcentrate na madhe tena. Kwa sababu unaweza umizwa. Mimi nikidhani ile jokes jokes ni wezi watu wanakuja kuibia simu. Mmoja ametoa kisu. Mwingine amekwamia shingo bana. Ni ule unasikia unapigwa tisa hivi, unapigwa tisa. Ile umeshikwa hivi.
Pole pole pole.
Sijielewi, yao inaisha. Naona tu kisu huko hivi. Man, mimi siku mimi nilikuwa nime lose life bana. Kisu imewekwa hivi kwa shingo yangu.
Hizo hizo hizo.
Kustruggle na hao hivyo. Akanini hivi kanigwara hapa hivi. Nigwara sana hapa hivi kidogo. Nasikia uchungu hapa lakini nitakuonyesha kama utataka kuona. Na nikasukuma hivi nikaangushwa chini. Kuangushwa chini nilikuwa na mama mwingine hapo na hizi boots zenye unaonanga boots za polisi hizi. Hizi zinakaa za polisi za jeshi hizi. Sasa unajua ile mguu imeangushwa na nimetoka mguu hivi. Huyu mwanaume alikuwa anafikiria nini analeta kwa uume wangu huko.
Eh.
Alikuwa anataka kunikanyaga huko. Sasa ile kunikanyaga hivi mimi nika shift hivi kidogo, shift akakanyaga mapanya. Ile ni boot hivi na hapa nyuma hivi
Inakuwa na kile kinini eh.
ikang'oa hivi ngozi. Hey man, thanks God sikupatikana huko kule kwengine, kule kwetu kule.
Mzee hakushikwa. Pole pole. Eh.
Unaleta comedy mingi bana.
Ah, si comedy. Ni vile umesema tu lakini I'm sorry for the.
Nilani hiyo hapo ndo naumia inauma hadi kutembea inanisumbua lakini ngozi ikatoka hivi.
Na nikuulize, okay, umeniambia ukitoka shule ukakutana na mama na after umemwambia direction according to vile umesema, after umemwambia akaenda kuuliza mtu mwingine. Steve, kama alikuwa anaenda kuuliza mtu mwingine, that means yenyewe alikuwa anataka usaidizi, kwa sababu kama ni kukutrap peke yake, si ange insist ya kuambia umpeleke. Yeye alikuambia umpeleke ama yeye wewe mwenyewe ndio uliamua kumpeleka?
Si mimi niliamua tu kumpeleka.
Ile roho safi.
Ile roho safi kwa sababu mimi sitaki kuona akihangaika hangaika na mimi najua kweli hizi ni area code zetu hii.
Oh. Wale wanaume wakikupiga, okay. Walikuwa na aim ya kukuibia ama
Ah, hawakuwa na aim ya kuniibia. Kwa vitu zangu simu possessions zangu zote nilirudi nazo kwa nyumba. Hao walikuwa na aim zao tu zingine. Unfortunately, don't know kama uta believe this because those guys were sent somewhere na maadui zangu na maadui zangu nawajua. Huyu jamaa alikuwa kuna mzee mwingine hapa alikuwa ananipiga akiniambia uachane na familia ya wengine. Sasa familia nani tena nilikuwa naenda kuingilia? Na mimi nikajua familia yenye ilikuwa inaleta zogo hapo ni familia ya Ezekiel. So ananiambia mwingine ananiambia wachane na familia, wache kudate msichana hawezi mtosheleza, msichana mwenye yeye ako kiwango yetu, msichana sonko kuliko yeye. The other thing, wache kutembea na mama wa rika, mama si rika yako. Sasa think walikuwa hapo walikuwa wanarifaa kwa Rose, wache kudefend sijui mama mwenye si rika yako, ama kama unataka kumuua muue.
eh.
So hapo kusema tu kweli, hapo hakuwa anataka kuniibia. Mimi simu yangu niko nayo iko pale hivi. Unfortunately nilikuwa nimetoka hiyo siku, nilikuwa nimetoka shule, nimetoka kufunza boy mwingine hivi tunasoma na yeye.
Hakuwa attending lecture ingine. Sasa nilikuwa nimetoka kumfunza calculus.
Mhm.
Don't know kama unajua calculus.
Endelea.
Unaijua?
Wewe endelea, okay.
Tumetoka kumfunza calculus. Sasa hiyo sasa nilikuwa natumia laptop yake bro.
Aha.
Sorry. Hapa nitoe
Ah, okay, unaweza toa kama uko comfortable, haina shida. Umetoka kumfunza. Aha.
Nimetoka kumfunza calculus, mimi nikakuja na laptop yake cause nilikuwa nakuja kufanya pia nini shughuli zangu. Hiyo yangu ingine nilikuwa nimepeana kwa Steve. But Steve ni msee mwingine mpoa sana. Licha hiyo yote mimi naona msichana hawezi katukosanisha mimi na Steve. Yes, mtu na tumegrow na yeye, alafu then a guys from somewhere anakuja tu kutukosanisha sababu ndogo hivi. Tulisameheana na yeye, niliongea na yeye na akasema change ya mimi nimeona sasa yako sawa, yeye ndo ameni kwa na mimi time yote hii. Yeye ndo niliko nimevamiwa na nilimpigia simu nikamwambia, "Man, mimi niko pabaya huko." Ndio akakuja akanitoa huko, ama mabosi wameenda, mimi nabaki tu nimekaa hapo hivi. Ndio akakuja akanitoa akanileta hapa, amekuwa
Kuku encourage na kukushughulikia.
akinisaidia then maisha kwa first aid huku hivi kiasi hivi.
Mm.
Hadi ndo alikuwa hiyo time nilikuwa nimeumia before sana, yeye alikuwa ananipikia chai hapa hivi. Huyo jamaa ni msee mpoa sana.
Okay.
Congrats sana Steve, man. Amesha.
Marafiki wanakuanga hivyo, wanataka za kufanya. Mhm.
So bro, laptop ya wenyewe bana. Yaani mtu kama huyo hakuwa na intention ya kuniibia kwa sababu alichukua laptop. Mimi nikidhani anaenda nayo waachane na mimi. Jamaa chukua laptop akagonga chai. Pa! Na laptop si yangu, ni ya wenyewe. So mimi niko na stress, nitaenda kuambia nini ule bitch? Nitaenda kumwambia nini? Nitaenda kumwambia laptop yake. Nikimwambia nilikuwa taki hata believe. Hata nikimwonyesha wounds hata believe. Laptop imepasuliwa hata kesho naenda shule. Mimi sijui nitaenda kumwambia nini. Niko tu stranded. Mwenyewe. Si ndio umeiona hapo hiyo laptop mimi?
Si ndio nilikuwa nauliza Steve, mbona mmeachilia hiyo?
Sasa umeiona?
So hii na sasa ile yako iko wapi? Hii ndio hii sasa.
Hiyo si yangu.
Eh. Hii ndio hiyo ndio yenye ulikuwa nayo.
Hiyo ndio nilikuwa nayo nikikuja, lakini si yangu hiyo. Hiyo ni ya beshte yangu nakwambia.
Mm.
So unaona venye iko. Si unaweza inua juu uone.
Nimeiona. Nimeiona. Na hizo manini eh. Umeshamwambia huyo beshte?
Sijamwambia sasa tutaanzaje. Sasa kumwambia laptop kuna information mingi hapa hivi, vitu mingi zake hapo, utamwambiaje laptop yake ime.
Eh, WhatsApp.
Nitamtafutia tu do nimnunulie ingine, kama ata accept, yeah, accept, na kama atakataa pia mimi that's the next move.
Na mbona unashuku Ezekiel? Hiyo mambo.
Si kwa sababu hiyo tuko na beef na yeye. Huyu jamaa aliniattack akisemaje? Uachane na familia wengine. Hasa familia maybe ni familia yenye Ezekiel na Daniel. You see, mimi anasema wache kudate msichana mwenye hawezi afford. So zika actually I producing Daniel because Daniel ndo mimi nilikuwa nikidate. Na for hiyo time yote tu nilikuwa na afford, sasa hii kiburi tu kidogo tu ime. Sasa Ezekiel is the one behind it. Hiyo siku tukiachananga naye that day, si nilikuwa nakwambia nitaka tutafutane na Ezekiel tupatane naye.
Na nikakuonya nikakwambia achana naye.
Yeah, mimi nilisikia nikaachana na story yake, hata sikushughulika shughuli take next move. Mimi sikumtafuta, sikumwendea kwake. So see, lakini yeye nile nini yake ile sasa sijui anitakii mazuri bana. Amenini vijana kuja kuniumiza kwa sababu gani? Wewe si mimi nimefungwa.
True.
Mimi kisi kimeshika wapi ka nikanini ka kwa hapa hivi. Jamaa amefanya first aid, siwezi enda kwa hospitali. Unajua ukienda kwa hospitali wanaanza kusema, oh, mambo ya OB, mambo ya nini, naandika statement tena story mingi tu tena nianze tu kwa issue mingi, mimi sitaki mambo ya polisi. Alafu hii hapa hii ina leak bana. Yaani sijui kama sifai kuonyesha huko.
Onyesha tu kama uko comfortable, haina shida. Tima nini ina kwa hiyo kwa nini?
Ina leak sijui hata nafaa nichange hii nini bandage.
Change.
Steve, kuna ingine imebaki? Ama tutumane?
Sahii ndio nimetumana sahii.
Umetumana ingine?
Mm.
Tuifungue. Tuifungue inauma.
Inauma. Na kwani unadhani ni kitu ukirudi kuona ama utakula nyama.
Mimi nimeona vitu mingi ya maji. Pole pole bro, pole pole. Yeah. Hey. Pole pole. Hivyo si good sana.
Sijali, nitatupa bwana.
Manze hizo bro. Iza. Kumbe ilikuwa serious hivyo.
So ni jokes.
Ah, yani hii sasa ni kiatu, ile kiatu ya nini imekuja nayo.
Hiyo buti gwaruzi. Sasa sijui mama alikuwa na intend nini huku hivi.
Sasa akikupiga hiyo teke alikuwa anakuambia nini?
Sasa nilikanyaga tu hivi. Hapo alikuwa hapo anaongea hapo hiyo time hivi. Walianza kuongea time walikuwa naenda wakiniacha sasa hapo. Mimi nimeumia, nimekaa tu hapo hivyo. Sijielewi, yani
Na si ati walikuwa na intention ya kukuua.
hawakuwa na intention ya kuniua. Hawakuwa na intention ya wangeniua hiyo kisa alikuwa ameweka hapo kawaida angekata mapema.
Afu walikuwa wanne, unajua wanaume dhani na obvious.
Walikuwa wanne. Hata mimi kuona hiyo kisu kwa ruza hapa.
Hey, this time around Ezekiel ameenda to an extent kama ni lakini okay, kitu yenye iko kitu mimi naweza kuambia Madi, usimwekee exactly useme ni Ezekiel na hauko sure ni yeye.
Sasa siko sure aje. Wewe ndio umetumana basi kama siko sure.
Si mambo na mimi kutumana, but
Hata nani mwingine ametumana? Ni Rose.
wewe fanya uchunguzi wako kivyako. Okay, wacha nikuulize, ushaenda polisi, usharipoti hii maneno after kupata hiyo?
Mimi sijaripoti bado.
Kwani kwani
Sasa nataka nitafute hiyo uchunguzi yangu kwanza hiyo. Kwanza by the way, kwa hiyo uchunguzi nataka tuanze na kitu first thing. Kumpigia Ezekiel. Ndio kuna record hiyo voice. Hiyo call yake.
Wewe ulimuongelesha after hiyo maneno kutokea?
Sijui kumwambia mimi sina namba yake. Mimi sina namba yake. Si ulinyimange namba yake ile siku. Umpigie huyo jamaa, wewe ongea na yeye kama mimi si yuko, mwambie kama anajua anything about Amadi chenye kimemhappen.
Mm.
I confess that's all.
Unafikiria anaweza confess kama ni yeye? Hata kama ni wewe umeiba mahali unaweza confess that mimi ndo nimeiba, not unless ukuwe ume
Ataongea si ile vitisho zake za alikuwa anasemanga, oh, nitamfinya, nitamfanyia hivi, nitamfanyia. Sasa kawaida atasema kuprove it.
Mm.
Kujionyesha venyewe ni mzee, kujionyesha yenyewe venyewe ni mkali. Kawaida atasema hiyo. Kama unaamini utampigia simu, mpigie simu mwambie. Mimi niliachana na vitu zake kitambo, lakini yeye hataki, bado anafuata fuata tu life yangu.
Na again,
Kwani shida yake ni nini? Mimi nategemewa kwetu.
na umeongea na Madam Rose kuhusu hii story? Umemwambia anything?
Mimi sijaongea na Rose. Na nikimwambia tena sasa ataanza kuona vitu tu zingine tena hapo. Nikianza kumwambia vitu zangu kwanza sasa Fatima anasema tuna date naye. Mama mkubwa, mimi the only movie anachua tu kumdefend. Sijui ni wivu, sijui ni jealousy inamuua. Anaanza kusema oh tuna date na yeye.
Bali hebu nisaidie na simu yangu. Iza bro. Iza yenyewe for real. Steve, I thank you for being a good friend. Mimi wakati uliniambia hivyo kuhusu kuatakiwa, unajua pia mimi na dealingi na watu tofauti tofauti na nakaanga nimejipanga saa ingine. Hmm? You understand? Nakuanga nimejipanga juu hawa watu they can use any means kukuattack. Alafu hawakuambiangi. Unaona?
Kwanza una deal na watu wenye ndio maana nilikuwa nakwambia kidogo tu kidogo tu ni sikia Madam Rose atasema nini hii story. Kidogo tu.
Mbona unapigia Rose?
Acha tu nimfahamishe. Unajua hakuna haja ya kuja kujua baadaye. Acha tu nimfahamishe venye huko. Juu sikuwa najua anything. Rose. Rose. Hello. Unaongea pole pole eh? Habari ya leo? Kwani umelala?
Hello.
Kwani umelala?
Hello.
Nakwambia
Eh.
kuna ripoti imetokea huku mbaya.
Ati?
Kuna ripoti imetokea huku mbaya
Eh.
ya Amadi. Sijui ulikuwa umeongea na Amadi wewe?
Ah ah.
Niko kwake saa hii
Eh.
na amenionyesha vidonda hapa, ameniambia ameatakiwa.
Wapi? Akiwa wapi?
Ameniambia okay, unaweza ongea naye.
Rose, habari yako?
Yes.
Uko poa? Hello. Hello.
Hello.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Ama pia wamekuattack pia? Wamekuattack pia wewe?
Ah ah, umeatakiwa wapi?
Ah, ni story refu lakini ni huku place ingine inaitwa Mukuru. Nilikuwa natoka shule hivi then wajamaa wanne hivi wakanishika wakanivamia hivi.
Ah, pole.
Wameniharibia mali yangu, wameniharibia laptop hapa hivi lakini thank God mi bado niko hai hivi.
What? Haki pole. So umeenda OC ama?
Osi mi sijaenda.
Umeripoti?
Ah, sijaripoti cause mi sitaki kute.
Eh?
Sijaripoti bado.
Hello.
Hello.
Kwa kuna shida network.
Hello.
So mko wapi sasa?
Si tuko kwangu tu sahi.
Kai. Naweza kuja kukuona?
Ah, sasa tena mbona nikuchokeshe tu kwa mi nitakuwa poa tu.
Usha ripoti ama?
Bado sijaripoti, sijaenda anything, sijadu.
Umeenda OC?
Ah, usi sijaenda, ni ile tu nimejifanyia first aid hapa tu peke.
Ati walikuwa wangapi?
Four.
Wa, pole. Hiyo ni police case.
Yeah, ni polisi lakini nangojea kwanza nitaenda tu cause everything niko nayo, niko na everything hapa hivi. Niko na evidence hapa hivi, nitaonyesha venye laptop yangu imefanyiwa, venye mwili yangu imefanyiwa. So
Ah,
nitaenda tu soon.
kwani hii kesi itafikisha watu wapi? Eh? Hii story itakuja kuisha kweli?
Na
Usikii walikuwa wanasema, walikuwa wanamuuliza ati sijui anatembea, wanasema anatembea na waache kutembea na wanawake wa watu.
Ametembea na wanawake wa watu wapi sasa?
Sasa sijui amemaanisha nini hapo ama
Ama ni ile matusi ya hiyo gaidi watu ama?
si wakisema wanawake wa watu anamaanisha wewe, si wewe ndio mwanamke wa watu, mwanamke wa Ezekiel.
Sasa Ezekiel mgani sasa? Si hii story jamani, mimi hata sina ya kusema sasa. Kwani tunatembeanga wapi? Hiyo siku sasa si wewe ushakuwa security wa nani?
Wa Jay.
Eh?
Mm.
Sasa shida iko wapi?
Fanya hivi, the next time utakuja kunitembelea tutaongea mengi hapo hivyo.
Eh?
Tutaongea mengi tukikuja kunitembelea msa.
Aki pole lakini.
Sawa sawa.
But si uripoti.
Yeah, nitaripoti, nitaenda.
Si je akusaidia uende uripoti
Mm.
at least okay, you what next?
Hiyo the day next after tomorrow hivi mi nitaenda. Lazima nimtafutie polisi sasa huyo jamaa. So ken sasa
Kwani
Ongea mengi ukikuja, sawa?
Si uache nimalizie chenye nini nione kama nitafika huko ama.
Sai, usijisumbue sana.
Umeumia sana.
Eh, lakini naendelea. Nitakuwa poa tu. Nimeumia kiasi kiasi lakini nitakuwa poa.
Hiyo story imekuwa refu.
Ni sasa wakati mwema Rose, sawa?
Okay, pole basi, nitakuja kukuona.
Ni sawa, nitashukuru.
Haya, pole.
Easy, easy. Rose.
Eh?
Uta create time alafu tutaona venye tutafanya.
Eh?
Uta create time alafu tutaona venye tutafanya.
Si umempeleka hosi ama?
Bado sijampeleka. Sasa ndo niko hapa ndo nijue what next. But nimekuja na manini? Nimekuja nimejipanga hapa, nimekuja na ma CCTV camera
Eh.
na acha nimemsetia kwa nyumba.
We, hiyo ni mripoti hiyo kesi.
Eh, tunaenda.
Hii story imekuwa complicated.
Unajua sahii ni late, so before asubuhi ifike ataenda kunini, lakini akisema hata sahii tuende sahii bado anaweza ripotika tu sahii.
Kwa polisi hawafungangi.
Kweli. Wewe Rose, nitakushtua, wacha.
Unajua hata ukienda hosi kama uko na hizo mainjuries, lazima wakwambie unini, lazima ukuwe umeripoti.
Eh, kweli.
Mm.
Acha tuone vile tutafanya, nitakushtua.
Ameumia sana.
Eh, ameumia hapa hivi kwa mguu
Eh.
na mbavu hapa hivi nimepata amenini. Amenionyesha nini mabandage vile amefungwa.
Mm.
Hii ingine amenitolea kidonda iko kidonda ingine hapo mbaya hapa karibu na uume wake.
Mm.
Mm.
Ina maana ni watu wanamjua. Kwa sababu walikuwa wanataka kumwibia, si wangemwibia tu na wamuache.
Eh, na kwa hadi simu yake hawako nini, simu waliharibu kidogo, lakini simu wame nakwambia, hello,
Hello? Eh? Eh?
kitu nimeona wameharibu sana ni laptop.
Haki siwasikii hiyo network yenu.
Wewe ni sawa Rose, acha tutakushtua.
Okay, sawa basi. Poleni.
Aya, aya. Bwana siku mwema.
Okay.
Rose hakuna chenye ana associate na hii story yote hapa hivi. Wewe mwenyewe nilikwambia mpigie Ezekiel, unampigia Rose.
Sasa Ezekiel.
Sasa unaanza kumpia stress za nini sasa? Mpigie Ezekiel eh.
Sasa mwambie nini Ezekiel?
Sitaka tujue kama ni yeye amefanya hiki. Wewe muulize, mimi nitakuwa kama siko hapa.
Acha nitafute namba yake. Ezekiel. Mhm. We, unajua mimi yangu anaweza kataa kuchukua. Nakuwa patikani.
Steve, hiyo bandage haileti mpaka nini?
Inauma sana.
Mm.
Eh, unajua shida kumekuwa late. Steve,
Mm. Niambia wasisai.
si ndo kumharakisha huyu kwa sababu. Mungu eh, imeanza kutoka tena. Fanya hivi. Hebu enda uharakishe huyu mtu. Tafadhali. Tafadhali.
Hashiki.
Unajua kwake?
Kujua kwake kutasaidia nini, Amadi?
So unajua kwake, twende kwake asubuhi. Sasa kama
Unafaa kuwa unafikiria saizi, kitu unafaa kufikiria ni utaripoti aje ya watu, utapona aje. Unaona? Si unaona tunatumana bandage na nini?
Mimi nitakuwa poa, nitaenda kwa hospitali kesho. Nitawekewa bandage vizuri na nitaandikiwa report ya daktari. Na hiyo ndio nitatumia kwenda nayo police station.
Lakini ya maana sana kwanza ni uende polisi, uende uripoti.
So si huyu jamaa ndio the source of everything. Si tumkimcut off everything itakuwa poa sasa.
Ah, sasa ni kama amenini, hashiki. Anini. Huyo. Ezekiel ni mang'aa bro. Watu wanamjua.
Huyu jamaa ni mfala sana. Sasa hii yote ananifanyia kwa sababu ya msichana tu. Msichana mwenye hata mimi nilimwacha, mimi hata simtaki. Hata ukimuuliza the main reason ya mimi kuja kuniattack ni the reason gani? Atasema ni nini? Hakuna chenye ataongea hapa hivi. Kwanza tuna beef sahi na yeye.
Hey.
Wewe kama unajua kwake, twende kwake kesho. I know unajua kwake, sio? Ni usifanye mistake, usifanye mistake kwa sababu the first thing ile siku nilikuchanga namba yako ukakosa kunipea.
Sasa utaenda aje wewe?
Haya yote yametokea.
Wewe utaenda aje kweli?
Okay, wewe utaenda kwake basi umuulize. Nikifika huko nipigie simu.
Siwezi enda kwake, ile kitu iko unaweza enda polisi and wanaweza muita kama ni unamshuku. Wanaweza muita mkae chini, mjaribu kutatua. Unaona? Hii isipokatika sasa itabidi tu nikate.
Wewe kata tu, si tuende tu kwake, tumeet naye face to face. Kwa sasa anajua ni wewe na anajua chenye amefanya. Hatashika simu, anataka afiche ukweli yote.
Nakataa kushika huyu. Sasa ni wewe mwenyewe utaniambia.
Okay, in this all utanisaidiaje kwa hiyo yote? Hapa mimi nijipange tu mwenyewe tu venye nimezoea kukaa peke yangu.
Siongei hivyo mbaya bana. Siongei hivyo mbaya. Sienda.
So mara ya kwanza ulikataa kunipea namba.
Okay, siwezi kupea namba ya mtu kama hajaitisha, hajakubali.
Okay, akubali yani hata akubali.
Unaona?
The next thing umekataa kuniambia kwake kwenye kuko. Si tumwende. Hata tumwambush na mapolisi. So you see, umekataa tena.
Kama ni polisi, wewe enda huko. Ukikuwa na polisi ni sawa, tutaenda, nitakuonesha, nitakwambia ni hapa. Polisi mwenyewe kama ndo atakuwa amesema hivyo, lakini si mimi ama wewe nikwambie wewe enda. Hiyo utajiongezea sasa na ukienda akuumize zaidi.
Yeye hawezi pigana na mimi. Maybe I use vijana kama rika yangu na wapigana na mimi. Yeye hawezi pigana na mimi. That's all.
Amadi, mi sina clear advice naweza kupatia, but naweza uliza tu hapa hivi venye tutakufanya, what next, lakini mimi kwangu kabisa naona ni vizuri uende polisi uripoti. Kisha report uende wakuandikie OB pale, then uende uchukue dawa, uende OC uangaliwe hizo vitu mahali imeumia.
Okay.
Hii hapa hivi imefura sana. Hebu kidogo nione, hebu nionyeshe hii.
Niko na nini? Siwezi utaniletea shida.
Hii imekauka kauka at least. Lakini iko white.
Mungu sio shida damu yangu.
Ah, siko tu sawa. Mimi na shida ndanawa mkono bro. Sasa kwani shida iko wapi?
Hii yote hii ni sio alikuwa ananifanyia hii. It's that young man.
Pole bro. Pole. And quick recovery. Sawa.
So that's the best you can do for me.
No, quick recovery first. Then we see what is next, what next we can do. Sawa.
First of all, nikakaribu kulose maisha yangu.
Okay, what do you think? Wewe unataka nikufanyie kwa sababu you seem hujatosheka. Unataka nikufanyie nini?
Sinionyeshe kwa Ezekiel, that's the same. Tunajua tunaanzanga tu kubishana na vitu ndogo ndogo tu.
Onyesha tu kwenye kwa Ezekiel.
Si uniambie ni hapa ni hapa.
Hebu nikuulize wewe, mimi am your elder brother. Nikuonyeshe pale ni kwa Ezekiel na we, kesho kutwa uende uumiziwe pale. Nani atakuwa anablame?
How sure are you nitaumizwa hapa?
Ah, nauliza tu.
How sure are you?
Unaambiwangwa when you're doing a business consider loss first. So loss ndio unafaa consider ukienda pale upigwe ngumi uumie. Ni nani atablamiwa?
Si ni mimi ndo nilijipeleka hapo.
Okay.
Wewe bora unionyeshe alafu ujitoe kwa hii yote hii.
Okay. I'll show you what to do. Sawa? You don't need to do. Usiende pale. Sawa? Hiyo itakuwa more, yani utaimake ikuwe more worse.
Wewe hata kuna chenye. Sawa.
Unaona?
Cause nafurahi when you take the pain yenye mimi na undergo through. Sasa mimi kujitibu hivi ni expenses zangu nitatumia.
Hapana.
Laptop ndio hii hapa imeharibika. This laptop is more than 30K. Mimi nitanunua.
Ngoja ngoja nikuonyeshe zile vitu nini, ile usaidizi napenda kusaidia hapa. Unaona hii? Unajua hii nini? Hmm? Hizi ni in case of anything. Nimekuletea CCTV camera. Sawa? Nitakusetia kila mahali hapa. Weka rada. Sawa? Hii inakusaidia tu kwa nyumba yako hapa. Anything ina happen nitakuwa najua. Sawa? But kuanzia kesho tushughulikie kesi ingine. Nimekuja na nne. Set moja hapa, nyingine pale, nyingine pale. Then connect kwa simu yangu nikuwe nini. Sawa?
Ni sawa. Cause those guys me I think kama wamejua mimi natoka hii area watakala watakuja kuniambush kwa nyumba.
Yeah.
So remember the first thing ule jamaa wa brother Daniel alikujanga we.
That's why vile umeniambia tu ni watu wameku ambush. Hata kabla hujaniambia mwenyewe nikuja nazo, mi nimeamua kuja nazo pia. Sawa?
Na sasa ukiweka na nikitaka kuchange nguo sasa utakuna.
Usijali. Eh?
Nikitaka kuchange nguo.
Mr. Zeti bali unasema unachenjia nguo bro. Siko na nini? Naweka patia. Siwezi weka nini. Sawa. Okay, naweza set tu kwa mlango, naweza set moja yenye inaangalia kwa mlango peke yake if you think itakuwa na issue. Na ingine ni set kwa mlango hapo juu. Yani naweza toa hii kwa ndani niendeshe tu kwa mlango peke yake. Wenye tu utasema. Sawa.
Ni sawa.
Bora uko comfortable.
In case akikuja hii ndio tuta use against them.
Exactly. Sawa. Hakuna haja uende ukaattack mtu kwake, ngoja akuje mwenyewe. Unaona, lakini this time round usimgoje. Nenda kwanza make that step ya kufika kumreport kwanza. Ndio ukae na ile OB, hata ikikuattack ukuwa na OB alafu tena evidence kuisha, utakuwa umemmaliza. Sawa?
Sawa.
Yeah. So guys, tuachie tu hapo kwanza tumalize tu set sijui kama nda set another nini. But huyo naye tena Steve naye aliendea nini na akaenda kabisa. Inamwaga hapo chini.
Nitafua tu. Mwaga lakini nitafua tu.
Guys, tuacheni tu hapo. We'll tell you what next. We appreciate a lot. Thank you for everything. One Kenya, one love. Yashiki.
Unajua kwake?
Kujua kwake kutasaidia nini Amadi? Unafaa kuwa
Si unajua kwake twende kwake asubuhi. Sasa kama
unafaa kuwa unafikiria saizi kitu unafaa kufikiria ni utaripoti aje ya watu, utapona aje. Unaona? Si unaona tunatumana bandage na nini?
mi nitakuwa poa, nitaenda kwa hospitali kesho. Nitawekewa bandage vizuri na nitaandikiwa report ya daktari.
Na hiyo ndio nitatumia kwenda nayo police station.
Lakini ya maana sana kwanza ni uende polisi, uende uripoti.
So si huyu jamaa ndio the source of everything. Si tukimcut off everything itakuwa poa sasa.
Ah, sasa ni kama amenini hashiki. Anini. Huyo. Ezekiel ni mang'aa bro. Hata unamjua.
Oh jamani, mfala sana. Sasa hiyo yote ananifanyia kwa sababu ya msichana tu. Msichana mwenye hata mimi nilimwacha, mimi hata simtaki. Hata ukimuuliza the main reason ya mimi kukuja kuniattack ni the reason gani? Atasema ni nini? Hakuna chenye ataongea hapa hivi. Kwanza tuna beef sahi na yeye.
Hey.
Wewe kama unajua kwake, twende kwake kesho. I know unajua kwake sio? Ni usifanye mistake kwa sababu the first day ile siku nilikuchanga namba yako ukakosa kunipea.
Sasa utaenda aje wewe?
Haya yote yametokea.
Utaenda aje kweli?
Okay, wewe utaenda kwake basi umuulize. Nikifika huko nipigie simu.
Siwezi enda kwake, ile kitu iko unaweza enda polisi and wanaweza muita kama ni unamshuku. Wanaweza muita mkae chini, mjaribu kutatua. Unaona? Hii isipokatika sasa itabidi tu nikate.
Wewe kata tu, si tuende tu kwake, tumeet naye face to face. Kwa sasa anajua ni wewe na anajua chenye amefanya. Hatashika simu, anataka afiche ukweli yote.
Nakataa kushika huyu. Sasa ni wewe mwenyewe utaniambia.
Okay, in this world utanisaidiaje kwa hiyo yote? Hapa mimi nijipange tu mwenyewe tu venye naweza kukaa tu peke yangu.
Siongee hivyo mbaya bwana. Siongee hivyo mbaya. Sienda.
So mara ya kwanza ulikataa kunipea namba.
Okay, siwezi kupea namba ya mtu kama hajaitisha, hajakubali.
Okay, akubali yani, hata akubali.
Unaona?
The next thing umekataa kuniambia kwake kwenye kuko. Si tumwende. Hata tumwambush na mapolisi. So you see, umekataa tena.
Kama ni polisi, wewe enda huko. Ukikuwa na polisi ni sawa, tutaenda, nitakuonesha, nitakwambia ni hapa. Polisi mwenyewe kama ndo atakuwa amesema hivyo, lakini si mimi ama wewe nikwambie wewe enda. Hiyo utajiongezea sasa na ukienda akuumize zaidi.
Yeye hawezi pigana na mimi. Maybe I use vijana kama rika yangu na wapigana na mimi. Yeye hawezi pigana na mimi. That's all.
Amadi, mi sina clear advice naweza kupatia, but naweza uliza tu hapa hivi venye tutakufanya what next, lakini mimi kwangu kabisa naona ni vizuri uende polisi uripoti. Kisha report uende wakuandikie OB pale, then uende uchukue dawa, uende OC uangaliwe hizo vitu mahali imeumia.
Okay.
Hii hapa hivi imefura sana. Hebu kidogo nione, hebu nionyeshe hii.
Niko na nini? Siwezi kuenda utaniletea shida.
Hii imekauka kauka at least. Lakini iko white. Yeah.
Mungu sio shika damu yangu ya.
Ah, siko tu sawa. Mimi na shida ndanawa mkono bro. Sasa kwani shida iko wapi?
Hiyo tu hii ni sio alikuwa ananifanyia hii sitaki yani man.
Pole bro. Pole. And quick recovery. Sawa.
So that's the best you can do for me.
No, quick recovery first. Then we see what is next, what next we can do. Sawa.
First of all, nikakaribu kulose maisha yangu.
Okay, what do you think? Wewe unataka nikufanyie kwa sababu you seem hujatosheka. Unataka nikufanyie nini?
Sinionyeshe kwa Ezekiel, that's the same. Tunajua tunaanzanga tu kubishana na vitu ndogo ndogo tu.
Kuonyesha tu kwenye kwa Ezekiel.
Tunaambia ni hapa ni hapa hivi.
Hebu nikuulize, wewe mimi am your elder brother. Nikuonyeshe pale ni kwa Ezekiel. Na kesho kutwa uende uumiziwe pale. Nani atakuwa anablamiwa?
How sure you nitaumizwa hapa? How sure you?
Ah, nauliza tu, nauliza tu. Unaambiwangwa when you're doing a business, consider loss first. So loss ndio unafaa consider. Ukienda pale upigwe ngumi uumie. Ni nani atablamiwa?
Si ni mimi ndo nilijipeleka hapo.
No.
Wewe bora unionyeshe alafu ujitoe kwa hii yote hii.
Okay. I'll show you what to do. Sawa? You don't need to do. Usiende pale. Sawa? Hiyo itakuwa, hiyo ni itakuwa more, yani utaimake ikuwe more worse.
Wewe hata kuna chenye. Sawa.
Ona.
Cause nafurahi when you take the pain yenye mimi na undergo through. Sasa mimi kujitibu hivi ni expenses zangu nitatumia.
Hapana.
Laptop ndio hii hapa imeharibika. This laptop is more than 30K. Mimi nitanunua.
Ngoja nikuonyeshe vile vitu nimenini. Ile usaidizi napenda kusaidia hapa. Unaona hii? Unajua hii nini? Hizi ni in case of anything. Nimekuletea CCTV camera. Sawa? Nitakusetia kila mahali hapa. Weka rada. Sawa? Hii inakusaidia tu kwa nyumba yako hapa. Anything ina happen nitakuwa najua. Sawa? But kuanzia kesho tushughulikie kesi ingine. Nimekuja na nne. Set moja hapa, nyingine pale, nyingine pale. Then nita connect kwa simu yangu nikuwe nini. Sawa?
Ni sawa. Cause those guys, me I think kama wamejua mimi natoka hii area watakala watakuja kuniambush kwa nyumba.
Yeah.
So remember the first thing ule jamaa wa brother Daniel alikujanga we.
That's why vile umeniambia tu ni watu wameku ambush. Hata kabla hujaniambia mwenyewe nikuja nazo, mi nimeamua kuja nazo mwenyewe. Sawa?
Na sasa ukiweka na nikitaka kuchange nguo sasa utakuna.
Usijali. Eh?
Nikitaka kuchange nguo.
Mr. Zeti bali una sasa unachejea nguo bro. Siko na nini? Naweka patia. Siwezi weka nini. Sawa. Okay, naweza set tu kwa mlango, naweza set moja yenye inaangalia kwa mlango peke yake pale if you think itakuwa na issue. Na ingine ni set kwa mlango hapo juu. Yani naweza toa hii kwa ndani niendeshe tu kwa mlango peke yake. Venye tu utasema. Sawa.
Ni sawa.
Bora uko comfortable.
In case akikuja hiyo ndio tuta use against them.
Exactly. Sawa. Hakuna haja uende ukaattack mtu kwake, ngoja akuje mwenyewe. Unaona, lakini this time round usimgoje. Nenda kwanza make that step ya kufika kumreport kwanza. Ndio ukae na ile OB, hata akikuattack ukuwa na OB alafu tena evidence kuisha, utakuwa umemmaliza. Sawa?
Sawa.
Yeah. So guys, tuachie tu hapo kwanza tumalize tu set, sijui kama nda set another nini. But huyo naye tena Steve naye aliendea nini na akaenda kabisa. Inamwaga hapo chini.
Nitafua tu. Mwaga lakini nitafua tu.
So guys, tuacheni tu hapo, we'll tell you what next. We appreciate a lot. Thank you for everything. One Kenya, one love.